Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu tunakushukuru, tunasema ni asante.
Asante.
Asante kwa neno lako ambalo tumelisoma.
Yes.
Umekuwa nasi tangu tupo katika ibada, tumekusifu, tumekuabudu, tumetoa ushuhuda. Tunakushukuru maana tumeshuhudia wema wako. Wewe ulitujua hata kabla hatujaumbwa katika tumbo za mama zetu, ukatuita, ukatufanya tuwe watumishi wako. Asante kwa kila mmoja ambaye kwenye ibada. Tunapoenda kulisikiza neno lako, tunaomba utusaidie tukaweza kulijua na kulifahamu na kulitenda. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Mungu awabariki. Tunaweza keti chini, tunaweza keti. Tunaweza keti chini. Mungu awabariki sana. Biblia imetuambia kwamba neno la Bwana likanijia kusema, likanijia. Huyu ni nabii Yeremia. Yeremia alikuwa mtoto mdogo alipoitwa na Mungu. Alikuwa kijana mdogo alipoitwa na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo katika hiyo hali akiwa mdogo, Biblia inasema kwamba neno la Bwana likanijia. Ni Yeremia lilikujia. Hata nao unaweza kuwa Yeremia wa leo. Neno la Mungu limekujia. Wewe ambao umelisikiza neno sasa hivi ambalo umeketi, unaweza kuangalia zile shida uliko nazo, unaweza kuangalia ile mapito unayopitia, unaweza kuangalia jinsi maisha yako yalivyo, alafu anze kusema itakuwaje, nitawezaje na hizi shida nilizo nazo, nitawezaje na hii hali ambayo niko nayo. Bwana asifiwe. Haleluya. Neno limekukujia la Bwana linasema, Yeremia unapoangalia mstari wa 11 kule chini kabla hatujafika pale, mstari wa 5 inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni. Kwa hivyo kabla hajaumbwa Mungu alifanya nini? Alimjua. Na ile process angali yako tumboni Mungu alimjua. Bwana asifiwe. Yaani Mungu alikujua kabla hujaumbika katika tumbo. Kabla hujakuwepo alikujua. Haya, baada ya kuumbika huko tumboni alikujua. Bwana asifiwe. Hiyo ni stage ngapi Mungu alikujua? Mbili, kabla hujakuwepo na baada ya kuwepo. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa jisikia hapa. Kabla mama yako hajafikiria kuoleka na baba yako, Mungu alikujua. Kabla baba yako hajafikiria kuwa mama yako, Mungu alikujua. Imagine, hawa watu hawajajuana kama wataoana, lakini Mungu alishakujua wewe. Mko hapa? Mungu alishakujua wewe kabla hiyo stage. Sasa baada ya baba yako na mama yako kuoana, wamekupata wewe huko tumboni, Biblia inasema kama Mungu alikujua tena. Amen? Alikufahamu. Sasa nataka uangalie hivi. Ikiwa Mungu alikujua kabla wazazi wako hawajakuja pamoja wakupate wewe wakuzae na hujazaliwa huko tumboni, ati Mungu alikujua. Si nitakana umuinue Mungu sana? Si nitakana umtukuze Mungu sana? Hiyo stage zote imagine Mungu alikujua. Sasa hapo chini nasema nimekuleta kulingana na ile maisha ambayo tunaishi ndio upate kuelewa hali vile ilivyo. Amen. Praise God.
Amen.
That's why unapatanga mtoto mdogo saa zingine na wale wazazi, mtoto ule mdogo kama wale wadogo niliita hapa, anaambiwa kwamba tulinunua mtoto. Sasa mtoto anauliza mlimnunua wapi? Si maswali unaweza kujibu. Maswali ni mazito. Amen. Unataka kumueleza lakini hataelewa kwa sasa. Bwana asifiwe. Sasa kuna daktari tu ndio wanajua. Bwana asifiwe. It's a long process. Hiyo long process Mungu yeye alikujua. Maji bako weke mtu darasani umfundishe, umwambie hivi. Sisi tulikuwa watoto tulikuwa tunaambiwa leo tulinunua mtoto. Na mtoto anaridhika. Ukiambiwa unaridhika. Na unasema mtoto wetu tulinunuliwa mtoto wetu. Hallelujah.
Amen.
Lakini wenye kununua hawakununua, walibarikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Walibarikiwa. Kuna wengine wanakuwa hivyo lakini hawapati.
Yeah.
Sasa wewe ambao umebeba miezi 9, alafu mtoto anazaliwa, alafu mtoto mdogo kama huyo mwenye umebeba huyo anakuuliza mlitoa wapi? Unamwambia tulinunua. Yaani ni kujaribu kurahisisha hii story ikuwe fupi. Bwana asifiwe. Lakini kwa yule ambaye anaelewa, ambaye amejua, hahitaji kumueleze kuliendaje kukakuaje. Yeye anasema walibarikiwa na mtoto. Bwana asifiwe. Haleluya. Na Mungu alitubariki. Mungu amekujua, amekutakasa. Hapo ukiangalia anasema kwamba alikutakasa. Verse 5 ikaendelea kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Unaona? Umetakaswa hata kabla hujatoka tumboni. Mungu ni wa upendo jamani. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Mungu amekwisha kuweka ukue mhubiri, amekutakasa hata kama bado ungali na hizo dhambi za Adamu na Hawa, Mungu alishakutakasa. Bwana asifiwe. Unajua Adamu na Hawa walipotenda dhambi katika shamba la Edeni, hapo tunajishika. Maana tulifunja maagano yetu na Mungu. Bwana asifiwe. Dhambi tulisomewa hapa Kimungu asubuhi kwamba dhambi zetu ndio zimetutenga na uso wa nani? Wa Mungu, ili asiweze kusikia. Masikio yake sio mazito, asiweze kusikia. Ila dhambi zetu ndio zimetutenga na uso wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo dhambi ndio zinafanya mwanadamu akakuwa adui wa Mungu. Lakini kupitia kwa damu ya Yesu, kupitia kwa kifo cha Yesu msalabani, ilibidi Yesu pia asaliwe naye kama mtoto, alelewe, aumbwe katika tumbo, akae ndani miezi 9, asaliwe. Ndio maana unakuta kwamba Yusufu na Mariamu, Yusufu akitaka kumposa Mariamu kuwe mkewe, alikuja kuona kwamba Mariamu ako na nini? Na mimba. Kwa hivyo akasema, huyu mwana mama nilikuwa namuheshimu, huyu mwanamke wangu nilikuwa namuheshimu, imekuwaje tena na mimba ya mume mwingine? Akapanga kumwacha kwa siri. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu Mungu alijua mawazo ya Yusufu, akamtembelea katika ndoto, akamwambia Yusufu, your plans are not good. Bwana asifiwe. Mimi plani zangu zilianza kitambo na ndio zinaendelea. Sasa alicho nacho Mariamu ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na mimi ndio nimefanya hivyo. Ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo usipange kumwacha Mariamu kuwa mkeo. Na Yusufu akatii Mungu, akasikiza Mungu, maana ni Mungu amesema, Mungu wa mbinguni. Haleluya. Akasema, akawacha mipango yake mibaya ya kumwacha kwa siri nani? Nani? Mariamu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ikabidi Yesu akasaliwa, akabebwa na Mariamu kwa miezi ngapi? 9. Akasaliwa. Si tunasherehekea Christmas. Ikifika Christmas tunakula, tunasema tulete tukule nini? Chapo. Tukule nini? Mseme mnakulanga. Kuku. Mnakulanga nini?
Yogurt,
Yogurt. Sema, sema watoto.
crisps.
Clips. Hiyo vitu yote vizuri. Alafu na unafanya nguo, ufanye nguo gani? Mzuri, mnunuliwe nguo ya Christmas. Sasa nguo ya Christmas. Wewe watu kwa nini tunasema nguo ya Christmas? Kwa nini utakangi ile yako ya juzi ya jana? Unataka mpya ya Christmas kwa sababu mtoto amezaliwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Naleta hiyo mifano ndio iweze kuwaleta karibu muelewe kile ambacho tunazungumzia. Ecclesiastes ni mhubiri. Nani amefika pale atusomee? Ecclesiastes chapter 12. Chapter 12. Chapter 12. Chapter 12 verse 1. Okay. Mtu amepata? Yes.
Imesema,
Na nini pia unamulika pia wakinini, usimulike sana, unamulika pia.
"Remember also your Creator in the days of your youth."
Wachia hapo. Biblia imesema remember also your creator in the days of your youth. Vijana mmesikia? Kwa Kiswahili imesema namna gani? Asante, asante kijana, unaweza keti sasa. Hiyo ndio nilikuwa nataka tu peke yake. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Mkumbuke nani? Yaani mseme kama wale mlikula breakfast na mko mmejaa kiroho. Mkumbuke nani?
Bwana, siku za ujana wako.
Mkumbuke muumba wako siku za ujana. Sasa wale wanasema watakuwa wazee ndio wamjue Mungu. Kweli kabisa mko sawa? Si hapa Mungu network inaenda wrong. Unamjua Mungu ukiwa mtoto mdogo kwanza, kama vile tumeambiwa Yesu alikuwa katika hekalu akiuliza wazee maswali mazito mpaka wazee wakasema, "Ai, imekuwaje mtoto wa Maria na Yusufu baba yake ni carpenter, anajua mambo mazito ya Mungu namna hii." Sasa vijana, mkifundishwa kutoka ujanani, utotoni mwenu, mtakapofika age ya ujana, muendelee kumkumbuka. Haleluya. Ikisema kumkumbuka ni kumaanisha mlishafundishwa, sasa mnakumbushwa kile mlifundishwa, muendelee. Usifike umri ya ujana ukasema sasa mimi ni kijana nimebalee, sasa mimi naweza kwenda pande hii nitembee vile najisikia. Hapana, hiyo ni kupotea njia. Amen.
Amen.
Kumbuka ulikofundishwa, kumbuka ulikotoka na neno la Mungu. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa sikia, Daudi anasema hivi, nalikuwa mtoto, sasa mimi nimekuwa mzee. Hivyo kumaanisha tangu utotoni ukapita ukakuwa kijana, sasa umekuwa mzee. Nani anashuhudia? Daudi anashuhudia akasema, Hajaona mwenye haki akiwachwa na Mungu. Kumaanisha katika hii stage zote unatembea uwe mwenye haki. Amen. Na anayetufanya tuwe wenye haki ni nani? Ni Yesu. Haleluya. Biblia inasema kwamba sisi sote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini kupitia kwa Yesu Kristo kutufia msalabani, ametuhesabia haki. Kumaanisha dhambi zetu zote tumesamehewa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tumemwamini Yesu. Haleluya. Warumi 10. Asi Warumi 10 mstari wa 8. Nafikiri karibu tunamaliza. Warumi 10 mstari wa 8. Mtu atusomee pale. Warumi 10 mstari wa 8. Yes.
Nasema, but what does it say? The word is near you, on your lips and in your heart. That is the word of faith which we preach. 9. Because if you confess with your lips that Jesus is Lord and believe in your heart that God has raised from the dead, you will be saved.
Amen. Wachia hapo. Bwana asifiwe. Warumi 10 mstari wa 8 imesema ya kwamba lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako. Yaani ni lile neno la imani tulihubirilo. Neno la imani tunalohubiri, hiyo ndio ambayo inaweza kukubadilisha. Hilo neno ambayo tunahubiri liko karibu na wewe na kinywa chako. Wewe kazi yako ni kukiri tu. Haleluya. Na uamini kwamba Yesu alikufa na akafufuka. Ukiamini hivyo ndio wokovu. Unafikiri wokovu ni kazi kubwa? Ni uamini lile neno ambalo limehubiriwa. Kama sasa mhubiri anahubiri, wewe amini hilo neno linahubiriwa kwamba Yesu alikufa na akafufuka, na ukiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana, utaokoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kuokoka ni kuamini katika moyo wako kwamba Yesu ni Bwana na uamini kwamba alikufa na akafanya nini? Akafufuka. Hapo utakuwa umeokoka. Lakini kuna procedure zile ambazo za kuokoka. Mpangilio wa Mungu ni kwamba ukishaamini kwamba Yesu ni Bwana, ukishaamini kwamba Yesu alikufa na akafufuka, basi hilo neno unakiri. Unasema, Yesu, nimeamini kwamba ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu, ukanifilia msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, na sasa nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi. Dhambi zangu nimetubu leo, nimekuamini, nimeanza maisha mapya. Haleluya. That is the way to salvation. Nimeanza maisha mpya, nimetubu dhambi zangu. Kama nilikuwa mwizi, nimewacha wizi. Haleluya. Kama nilikuwa mchawi, nimewacha uchawi. Kama nilikuwa msengenyaji, nimewacha masengenyo. Haleluya. Kama nilikuwa, msimseme dhambi nini? Kila dhambi mnasemanga. Haya, dhambi nyingine, kama nilikuwa nimewacha leo.
Mchawi,
Kama nilikuwa nimewacha leo.
mwizi,
Kama nilikuwa, yani hamjui dhambi, msengenyo, nimewacha.
Msengenyi.
Ambao zinafanya mtu akose kuona uso wa Mungu, akose kuona Mungu. Haleluya. Ukiziwacha, ukitubu, hii ndio inaitwa kutubu, yani repentance. Inaitwa nini? Repentance. Kutubu. Kutubu ni kumaanisha unawacha njia mbaya, unaanza kutembea njia za Mungu, za Yesu Kristo ile ambaye alikuja kutuokoa. Haleluya.
Amen.
Nafundisha na naweka katika msingi wa neno ndiposa mjue wokovu ni nini wapendwa. Haleluya. Sasa ukishatubu dhambi zako unabatizwa. Unafanya nini? Unabatizwa. Sema kubatizwa.
Kubatizwa.
Unabatizwa kwenye maji mengi kwa jina la Yesu. Haleluya. Ukisoma Matendo ya Mitume 2, andika mwenye kuandika. Matendo ya Mitume 2:38 amesema kwamba wanadamu wote ambao waliomsulubisha Yesu katika msalaba, wanadamu wale wote ambao ilikuwa siku ile ya Pentecost wako mahali pamoja, Petro na mitume wengine walihubiri Injili. Wakasikia vile walikuwa wamemsulubisha Yesu, wakasikia vile walikuwa wamemtesa Yesu, wakasikia vile dhambi zao ndio zilifanya Yesu ateseke pale msalabani. Mpaka Yesu akalia, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniwacha? Sasa wakasema, sasa Petro na mitume vile mmehubiri, sasa mnataka tufanye namna gani? Akaambia tubuni. Maana Yesu alisulubishwa kwa sababu yenu, nyinyi ndio mlimtesa Yesu. Kwa hivyo sasa tubuni dhambi zenu, mbatizwe kwa jina lake huyo Yesu ambaye mlimtesa. Amen.
Amen.
Mbatizwe kwa jina lake ndio mpate ondoleo la dhambi. Kumaanisha ndio tuondolewe dhambi zetu wapendwa, lazima tubatizwe kwa jina la Yesu. Kama vile unapoenda kwa wewe ni mchafu. Kama wewe ni mchafu lazima uoge, si ndio? Na okay, nataka niulize swali. Ukienda kuoga, unaenda na nini na nini ndio kuwe msafi? Ya kwanza maji, sabuni.
Maji, sabuni, Dondola.
Manila ni ya kusugua. Saa zile sasa, unajua saa zile tambu yako inaguswa. Unajua manila ukisugua, si mnajua manila? Ukisugua mwili wako, kuna wengine wanasikia uchungu unaposugua, si ndio? Lakini ile uchafu inatoka.
Inatoka.
Sasa saa zile dhambi zako zinaguswa, unajua unasikianga uchungu. Kama wewe unakuanga ni msengenyaji. Msengenyaji ikisungumzwa, unakumbuka vile ulikuwa unasengenya na mwingine jana. Kwa hivyo unasema kwani wewe aliniona? Kwani mimi na wewe? Eh? Hapo sasa ndio umeguswa. Ile manila imefanya nini?
Inaendelea kuguza.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama wewe ni mwizi na uliiba jana, mimi sikuwako, sikujui. Nikianza kuhubiri, wezi wote waokoke, wenye wana hivi. Sasa unajua unafikiri mimi nilikuja nikaambiwa wewe ni mwizi. Sasa ninakuzungumza. Hapana, mimi sijui, ni neno. Haleluya. Neno liko karibu kinywa chako unanena ili kwamba ubadilike.
Amen.
Sasa ile wizi ikiguswa inaanza kujisema, kwani mimi ndiye ameona? Kwani mtu alimwambia mimi niliiba? Bwana asifiwe. Na kama wewe ni mchawi, usiku ulikuwa unaruka unafanya milango ya watu hivi kwenda nyuma.
Amen.
Na wanafanyanga, nasikia wanafanyanga, sijui kama ndio wanafanyanga. Nasikia wanasukumanga milango ya nyuma ya watu kwenda nyuma hivi. Sasa wakati unahubiri, wachawi wote wenye wanapenda kusumbua watu usiku wanasukuma milango wakifanya namna hii. Sasa unajua wakati nasema hivyo, labda kama wewe ni mchawi, unafikiri niliambiwa kwamba wewe ni mchawi. Amen. Kumbe mimi sikuambiwa, kumbe mimi sijui, ni neno liko karibu na wewe. Haleluya.
Amen.
Mliona verse 9 kweli? Ni neno lile tunalolihubiri liko karibu na wewe, lile neno la Mungu. Mungu ndio neno, anakuona, anazungumza na wewe kusudi ubadilike, umjue. Haleluya.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hivyo neno liko karibu na wewe kinywani. Unapofikia mahali kama hapo, haya, kuna wale watoto ambao mzazi akimtuma, kimbia kwa duka uniletee sukari. Anakimbia kwa duka, ile pesa ya sukari anakula wote masweet. Anarudi anaambia baba, mama, ile pesa ilipotea. Na kumbe amekula nini?
Sweet.
Lakini nafikiri hawa hawako hapa ndani, hawakuja kanisa leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wale watoto wenye wakituma kwa duka, enda ulete nini, ulete sukari ama ulete kiberiti. Ile pesa ya kiberiti anakulia sweet. Anakuja anambia mama, pesa ilipotea. Kweli hapo ni vizuri.
Hapana.
Sasa Yesu alikuja akakufa kwa sababu watoto kama hawa wawache uongo, waokoke, wamjue Yesu. Akituma kwa duka, anakimbia mbio, analeta ile sukari, anarudi nyumbani. Ndio kuna wimbo inaimbanga hii ya Kikisii. Sikia watoto, kuna wimbo nataka tuimbe. Abana muigwere.
Werevu.
Watoto ndio waimbe, sio nyinyi watu wakubwa. Ngoja, watoto ndio waimbe. Abana muigwere. Werevu na Samueli. Samueli akaiwera eriogi ryomonene. Haleluya. Menye igoro mocho igoro. Elio na tomenye na malaika bale igoro. Ayo, wapige makofi asante. Wow, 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 wow. Bwana asifiwe. Sasa Samueli alikuwa mtoto mdogo na akasikia Mungu wake.
Amen.
Amen. Aliposikia sauti ya Mungu wake akabarikiwa, maana alikuwa kanisani akimtumikia Mungu na Mungu akambarikia, akakuwa nabii, akahubiri neno la Mungu. Amen. Hata nyinyi Mungu awabariki. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa youth, tumeambiwa kitu kimoja hapa ya kwamba tukumbuke Bwana Mungu siku za ujana wetu kabla hazijakuja siku zilizo mbaya, tutakaposema hatuna raha katika. Iko siku zinakuja za uzee. Iko siku zinakuja. Unajua wazee, vijana, sasa niwaambie siri moja. Wazee, kuna wale ambao sisi wenyewe tumeonja uzee kidogo na tunasikianga vile wale wazee zaidi wanasikianga. Ukikuwa mzee, kila siku nasikia una complain, ai naumwa na joints, ai naumwa na mgongo, ai naumwa na nini. Si mnasikianga wakisema hivi? Wale watu wamekuwa wazee wanaenda wakicomplain wakisema ai na maumivu, nasikia hivi, nasikia hivi. Kwa nini? Wameishi miaka mingi, wamefanya kazi mingi na hata mifupa yao imeanza kuchakaa. Sasa hata ukiwaambia watoke hapo waende mpaka sijui wapi kwenda kuhubiri, wakasema ah, hiyo sio kazi yetu. Hiyo ni vijana nitakana wahubiri. Bwana asifiwe. Lakini wakati alikuwa kijana hakuweza kufanya hiyo kazi. Lakini uzee umekuja sasa, amekuwa mgonjwa, anashindwa kwenda mbali, nguvu zimemuishia, hawezi. Ndio maana Biblia inasema kwamba kabla hazijakuja siku zilizo mbaya ambao utasema kwamba sina nini la katika hiyo. Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
Sasa mimi nikuulize, kijana wa miaka 15 mpaka labda 40 na mtu wa miaka 55 mpaka 80, ni nani utatuma aende kuhubiri, aende mbali kuhubiri?
Yeah.
Eh?
15 tu.
Akiwa kijana. Bwana asifiwe. Maana ako na nguvu. Haleluya. Ako na nguvu. Akikutana na mapepo, anaikemea katika jina la Yesu. Kama vile nafanya. Unajua kijana atafanya hivyo. Katika jina la Yesu, pepo toka, toka. Lakini mzee jamani, si atasema tu toka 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 pepo, toka toka. Kwa sababu hana nguvu za kung'ang'ana na kuzitoa. Haleluya. Lakini kijana hata exercise nguvu zake zote na Roho Mtakatifu akiwa ndani yake, atumie zile nguvu, na mapepo itatoka. Haleluya. Sasa vijana, mtumikie Mungu kama bado ungali kijana. Kabla sijakuja siku za uzee, utakaposema sina raha katika hiyo. Haleluya.
Amen.
Make use of your opportunity. Ukiwa kijana, tumika, fanya kazi ya Mungu. Haleluya. Kama ni kuimba hapa, imba kana kwamba hutaimba tena. Ruka kana kwamba hutaruka tena. Haleluya. Tukisema rukia Yesu, rukia, ruka kama Masai. Amen. Hapana ruka namna hii. Hii ni kuruka. Hii ni madharau. Mwambie mwenzako hii ni madharau kwa Mungu. Haleluya. Maana amekupea nguvu. Akwambia ruka, ukiambia ruka ya Yesu, ruka. Ruka. Amen. Siku zitakuja za uzee, utakapokuwa mzee hutaweza kuruka. Ukiambia ruka, ukiruka kidogo mafupa inafanya kenge. Kenge. Naona mnaona ile gari mzee. Vinapindua kona, vinapinduka kona. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ile gari Prado ikikupiga kona inapiga mara moja. Haleluya. Sasa ukiwa kijana, tumika, fanya kazi ya Mungu. Amen. Turudi kwa Yeremia. Nyinyi mnafikiri nimetoka kwa context. Niko pale pale. Na hiyo naenda kumalizia ndio tuende tufanye ubatizo huko ubatizo lingine. Yeremia. Tulikuwa Yeremia ngapi wapendwa? Yeremia ngapi?
10.
Tulikuwa Yeremia chapter 1.
10.
Mimi sienda chapter 10 wapendwa. Sasa ni wale wenye inaonekana.
Hiyo ni Romans yake.
Okay, first, oh, you might be right. First ndio ilikuwa 10 nasema.
Hapana. 10.
Okay. Verse 7. Sijui kama mko hapa, mnasikiza? Verse 6 kasema ndipo niliposema, sasa sikia ni Yeremia anajibu Mungu. Nataka mko attentive. Mstari wa 6 inasema ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Nani anasema hivyo? Ni Yeremia. Anasema Mungu amemtuma aende kuhubiri, amesema hawezi kuhubiri kuhubiri maana yeye ni mtoto. Sasa ni watoto wangapi wako hapa wanasema hiyo kazi ni ya vijana ama ni ya wazee? Watoto mnaona wakati tuliimba hapa, mnaona tuliimba na watoto, si ndio? Hapana mwiwe tuimba kama na watoto. Tumekuja kwa vijana, tumeambiwa kwamba vijana mkumbuke Bwana Mungu wako kabla sijakuja siku zitakazokuwa mbaya, mtumikie Mungu wako. Haleluya. Na sasa sikia, Yeremia alikuwa na sababu zake za kutokumtumikia Mungu. Na wewe labda umeketi hapo una sababu zako ambao unasema huwezi kumtumikia Mungu. Au unasema kuhubiri ni ya wachungaji, ama kuhubiri ni ya mabishop, ama kuhubiri ni ya watu aina fulani. Hapana, kuhubiri hata wewe umeketi hapa, hata wewe unayelisikiza neno la Mungu asubuhi ya leo, hata wewe ambaye unanitazama, Bwana asifiwe, unaweza kuhubiri injili ya Yesu. Haleluya. Unaweza kuhubiri injili ya Yesu jinsi unavyoishi, jinsi unavyotembea, jinsi unavyoongea na watu, hiyo already unahubiri. Haleluya. Bwana asifiwe. Vile unatembea, vile unafaa, vile unazungumza, already unaweza kuhubiri. Haleluya. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Vile unazungumza, mtu akikuuliza wapi njia ya kwenda Nakuru? Kwani mimi ndio naona najua njia ya kwenda Nakuru? Huyo mtu ameokoka. Vile unaokoka, unaongea, itaonyesha kwamba hujaokoka. Mtu akikwambia wapi njia ya kwenda Yesu? Oh, enda hivi. Unaona wale wazee wamekaa pale, uteremke hivi, utafika. Sio ndio kuokoka? Haleluya. Lakini wewe mtu akuulize. Sasa, hebu kwa mama, kwa mfano. Mama mko hapa? Mzee anakuja. Anasema, "Wewe, umepika nini hapa?"
Ngikwareta.
Kwani wewe ulileta nini unataka ipikwe? Na si unajua mali jikoni kwa uende upike. Huyo mtu ameokoka. Bwana asifiwe. Na wewe mzee. Na wewe mzee. Mama akikuuliza, "Baba fulani leo tutakula nini?" Si mnaona mnikule mimi? Huyo mzee kweli. Huyo mzee kweli ameokoka. Sasa hii ni maajabu hii. Haleluya. Kwani mlikuwa mnataka mnikule ndio mnaniuliza mnakula nini? Si mkulikule basi. Sasa si mama atashangaa. Haleluya. Lakini mama akiuliza baba fulani tutakula nini?
Hata mimi nilikuwa nafikiria vile umeniuliza tutakula nini? Lakini niko na shilingi 100 hapa. Itawatosha? Leta tutanunua tu mkebe moja alafu Mungu atafungua njia hii, mambo mengine tunajua vile tutakula. Usijali mama. Unajua hii. Tuliamka asubuhi tukasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama yanavyofanyika mbinguni. Utupe leo riziki yetu. Sasa hii mambo ya riziki tuliomba asubuhi mama. Hasi Mungu atafungua njia. Haleluya. Sio mtu ameokoka? Amejibu na roho nzuri na hekima. Haleluya. Na amekumbusha watu kwamba ni Mungu wa mbinguni anatupea mkate. Haleluya.
Amen.
Na mtoto ametoka shule labda amekuja nyumbani. Mami, nasikia njaa.
Siba masikio.
Sasa mtoto akwambia mama anasikia njaa. Nataka nimwambie namna gani?
Soa jikoni.
Takusa chiko ni rangi kama rota to minori tara tara ndagira mukuli. No. Mtoto sasa unamuunganisha na baba yake na amekuaddress wewe umpatie chakula. Anambia baba yake hajaleta chakula. Sasa unataka tukule nini?
Ama
Ndio, unajua baba ndio breadwinner, lakini sasa mtoto inamuhusu nini? Haleluya. Sasa majibu yetu ambayo tunapeana yanaonyesha kwamba hatuja wachoko. Sasa hata mtoto ukimwonyesha njia ya kwenda mbinguni kweli, sasa shaka ni njia gani? Mwikia matabikani, njia panda. Unajua njia panda inakuwa ni njia zinafanana, si ndio? Njia panda ni njia zinafanana. Halafu kitu nashangaa njia panda nyingi hazikuangi za rami. Njia panda nyingi zinakuwa za matope, si ndio? Sasa unapata njia nyingine inaenda huku, nyingine huku. Unajua ndio isigharimu serikali kutengeneza. Sasa unapata unajua serikali kuja kutengeneza njia zinakuwa labda mbili ama tatu. Lakini zetu za kijijini nyingi, hii inaenda kwa fulani, inaenda kwa fulani, inaenda kwa fulani, yote ni junction. Sasa hapo maajabu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa unaambia mtoto hivi. Sikia. Mhubiri ni mmoja. Bwana asifiwe. Sasa unaambia mtoto hivi. Umetoka shule, ulipata nini? Umesoma vizuri, tulisoma. Sasa enda kwa nyumba hapo. Angalia hapo kwa hivyo namna hii, mama anajua mahali kitu hivyo. Mama mzuri lazima abakishie mtoto wake kitu kizuri kidogo angalau. Especially mtoto mdogo. Si ni kweli? Lakini mama usipompatia mtoto kile chakula kidogo ulipakisha wewe ndio mzee alileta. Sawa. Masufuria umeosha yote na steel wire. Unajua ukiosha sufuria na steel wire haiwezi kujulikana ilipika uji, ilipika ugali. Bwana asifiwe. Ikaanga mboga gani? Steel wire unajua ni kumaanisha kama vile itoka kwa duka, iko mpya vile itoka kwa duka. Sasa mtoto akiingia kwa nyumba hapo ndio vyombo imeosha, usafi ni mzuri. Lakini si ungempakishia hata kauji nusu kikombe, angalau apige touch. Ndio sasa umwambie story za baba yake vile atachaleta. Bwana asifiwe. Lakini ukiunganisha mtoto umeunganisha na baba yake hajachaleta, ndio maana ichatengenezwa. Mama mzuri, Biblia ikasema hivi, mama anaweza kusahau mtoto wake anayenyonyesha, si ndio? Si ni kweli? Mama anaweza kusahau mtoto wake anayenyonyesha, lakini baba wa mbinguni hawezi kutusahau sisi. Haleluya. Ndio maana Daudi akasema, nalikuwa mtoto, sasa mimi ni mzee, sijaona Mungu akiwacha mwenye haki wala watoto wake kuomba mkate barabarani. Hivyo baraka za Mungu zinapokuja, lazima baraka zitakuja tele tele. Haleluya. Wakati baba na mama wanakaa vizuri, watoto wao wanabarikiwa, maana ni baraka. Mnajua hiyo kweli? Kama mjui hiyo, niwapeleka Zaburi 128. Hii ndio tutamalizia hapo. Zaburi 138. Tusome hapo ndio tuweze kumaliza.
Zaburi.
Zaburi ni Psalms 128. Psalms 128.
Verse.
Yeah, Psalms 128 verse 1. Inasema sikia. Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila. Utakuwa heri na kwako kwema. Verse 3. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Naam, ukawaone wana wa wanao, amani ikae na Israeli.
Amen.
Bwana asifiwe. Mnaona hiyo maneno? Mnaona hiyo baraka zimezungumzwa hapo? Heri afanyaye nini? Imewapita. Heri kila mtu amchaye Bwana, kila mtu.
Uwe ni mtoto, uwe ni kijana, uwe ni mama, uwe ni mzee. Heri wewe umchaye nani? Bwana. Haleluya. Unajua Bwana ni mmoja wa mbinguni. Heri kila amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Ni katika njia za Mungu pekee ukitembea utakuwa umebarikiwa. Amen. Hautabarikiwa ukienda kwa waganga. Ati mzee yangu sio amekuaje? Nataka mpe dawa nienda hapo. Hapana. Ukienda hiyo njia umepotea. Amen. Lakini ukienda katika njia ya Bwana, heri wewe umebarikiwa. Sema umebarikiwa. Ambia mwenzako umebarikiwa.
Barikiwa.
Hata kama utapitia katika taabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Taabu ya mikono yako utaila. Yaani kumaanisha Mungu atabariki hata kazi ya mikono yako. Hii chakula yako, kila kitu unapata kwa jasho, Mungu atakubarikia. Maana imesema utakuwa heri na kwako kwema. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Alafu mkeo, sikia sasa kwa wazee wanaambiwa mkeo atakuwa kama mzabibu sawa. Mzabibu unajua ni fruit. Ile unajua mzabibu?
Mm.
Mnasemanga mnaenda kula mzabibu. Mzabibu? Mzabibu inapatikana hapa kweli?
Hapana.
I wish kuna mzabibu. Mzabibu ni ile zinakuanga tamu sana.
Ni wine.
Wine, yeah. Sasa watu wanatumia wine vibaya siku hizi. Wine sio pombe. Wine ni mvinyo ambayo imefinywa fruit, imefinywa kutoka kwa fruits. Hii juice imefinywa fruits ile inaitwa wine. Lakini sasa siku hizi wine ya siku hizi imechanganywa na chemicals mpaka mtu akikunywa anapotea njia ya kwenda kwake. Bwana asifiwe.
Amen.
Unanisikia? Lakini wine ile ambayo inazungumzia Biblia ni ile wine ambayo ni fruits, grapes.
Grapes.
Pigie daktari makofi. Nisaidia. Nyinyi wengine mnajua na mnanyamaza hapa. Daktari, asante. Bwana asifiwe. Hiyo ndio hiyo sasa tunazungumzia. Mkeo atakuwa kama mzabibu. Mzabibu sasa hiyo fruits. Mama akiwa nyumbani, unajua mama akiwa nyumbani, mama ndio nyumba, si ndio?
Mm.
Mama ndiye anajua watoto watakula nini, kile ambaye mzee ameleta, anaikipika vizuri, anapakulia watoto wake vizuri, anapakisha kidogo ya wageni. Nilifurahi sana nitembea kwa nyumba ya mama mwingine, akaita kasichana kake akamwambia, "We, nilikwambia chakula isiwahi ishe kwa sahani. Ukipika chakula ikue mingi mpaka hata wageni wakikuja inabaki." Ai, nikaona wow. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii nyumba simebarikiwa.
Yeah.
Ile nyumba kweli wanakula chakula mpaka wanakomba sahani, mpaka unashika sahani unafanya hivi. Hapana, Bwana asifiwe. Hiyo sio baraka.
Amen.
Yaani watu wana, hata kama ni maziwa kwa kikombe, mtoto anakunywa maziwa mpaka tena anapitisha kidole kumaliza. Hey! Haleluya. Hapo bado baraka hazijaingia. Wacha watu mtoto akunywe maziwa mpaka abakishe kwa kikombe. Haleluya.
Amen.
Yaani kama ni chakula akikula mpaka abakishe ingine. Hiyo ndio baraka. Amen.
Amen.
Ile mnakula mpaka mna sahani mpaka unasikia mtoto anagonga sahani hivi. Yaani ni kama anataka hiyo sahani tena izae tena chakula kingine. We, hapo kuna shida. Haleluya. Ndio tubarikiwe chakula mpaka kibaki.
Amen.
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 Sasa nilifurahi na huyo mama. Alimwambia, wewe nilisema chakula ukipika isikwishe, ikikuja kwa meza sio tunakula mpaka tunamaliza. Wacha ibaki. Hata yaani nauliza swali. Hata Yesu mwenyewe alipobariki ile samaki wangapi? Samaki wangapi?
Wawili.
Nilikuwa nimewatega hapo. Mwingine anasema samaki tano. Samaki iko tano. Ni mikate ya pieces 5 ya samaki. Kuna point lakini vile pieces 5 ya mkate. Maana ilikuwa chakula ya mtoto. Mtoto hawezi beba mikate 5, ile loaf 400 grams. Si mnaelewa hiyo? Sasa ilikuwa ni pieces. Mama yake amemwekea tu pieces 5 wa mikate na samaki tuwili, si ndio? Ilikuwa ni packet lunch maana yake. Packet. Hii tunasema pocket money yetu, lakini ya huyo mtoto ilikuwa ni pocket lunch. Ni pocket lunch ama packed lunch? Hiyo sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu akauliza wanafunzi, mko na nini tupea watu? Akasema, hey, hatuna. Labda watume waende huko village ya mbali wakule. Yesu akasema, hapana, watu utasimia njiani maana wamekuwa na sisi tangu juzi. Mwanafunzi mmoja akasema, lakini kuna mtoto mmoja ako pale ako na samaki tuwili na tupieces ngapi? 5 ya samaki. Akasema, Yesu akasema, akaamurisha iletwe. Ikaletwa. Sasa walipoomba vikaongezeka vikapu mingi. Akawaketisha. Tulie. Akawaketisha. Najua mkifanya hivyo mnakata ujumbe wangu. Akawaketisha makundi makundi makundi. Alafu akaambia wanafunzi, sasa pea hao chakula. Walikula. Si walikula mpaka wakafyeka mitungi yote. Si walikula yote ikaisha. Si walifagia yote. Mko hapa kweli? Walibakisha. Ilipobakishwa wakasema tupa tupa.
Alisema nini?
Wakakusanya.
Kusanya, weka kwenye vikapu. Ikabaki vikapu ngapi?
12.
Sasa sisi ikibaki wewe unakaa unakula kwako nyumbani kibaki, mnatupa kwa dustbin, mnatupa wherever, mnasahau kuna watu masikini ambao labda hawajapata hiyo chakula. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii sio mzuri kutupa tupa. Wewe weka pamoja, kuna mtu mwenye labda atapita hapa hana, mkaribishe kwako mpatie. Amen.
Amen.
Ile yenye iko ni mzuri, yenye imebakika mzuri, sio ile nyingine imeanguka chini. Haleluya.
Amen.
Sasa imagine vikapu ikasanywa, vikapu ngapi tena? 12. Sasa mahali zilienda mimi usiniulize, mimi sijui mahali zilienda. Nafikiria zilienda mahali pazuri. Haleluya.
Amen.
Hazikwenda dustbin. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa na wewe ukibarikiwa ndio kwako kuwe heri. Biblia imetuambia hapo kwamba mkeo atakuwa, sikia, mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni. Miche ya mizeituni ikipandwa inaanguka mingi mingi, yaani watoto wako wakikuweko, yani unafurahia, ni kama miche ya mizeituni. Amen. Mizeituni si ndio hiyo bado mzabibu ama mzabibu, si ndio? Bwana asifiwe. Mizeituni ni miti aina gani? Nani atanisaidia? Kwa Kiingereza hapo inasema nini? Mbio mbio.
Like olive shoots.
Wow, verse 3, mwisho mwisho wa verse 3.
Your children will be like olive shoots.
Olive shoots.
Olive?
Shoots.
Olive shoots. Yes, ndio.
Olive.
Mizeituni. Sasa wanao watakuwa kama hiyo olive. Na mnajua hapo watakuwa pia wameizunguka nini? Meza yako. Watoto wako kama wameketi katika, acha niwaambie, zamani tukiwa watoto, watoto walikuwa wanakulia sio nani wanakulia jikoni, wengine wanakulia sijui wapi. Lakini sasa nyumba ambayo imebarikiwa, nyumba ambayo imemjua Mungu, chakula kinakuja kwa meza, mnakaa wote hapo mnaizunguka, mnaiangalia. Kama ni mlima mnaibomoa mpaka mseme sasa hii mlima imebaki hapo.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja? Wacha ile zamani ati baba anapakuliwa chakula yake kona ile. Mama anakula na wasichana wake jikoni. Vijana chakula inapelekwa zingirani. Watu tabia zao ni tofauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio, kuna wale walikuwa naelezwa wanakaa, mkiwa mnafundisha vijana mnakaa style hii, vijana mnakaa style hii, namna hiyo. Lakini sasa tumemjua Mungu sisi wote. Tumemwabudu Mungu wa ukweli. Na ndiposa tukule chakula tunaomba kwanza, si ndio? Ndio watoto wajue kuomba. Unaambia leo wewe ndio utaomba. Leo wewe ndio utaomba. Katika hiyo hali watoto wako wanapata kumjua Mungu, wanazunguka meza yako kama miche ya mizeituni.
Mseituni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simesema wanao wataizunguka meza yako.
Eh.
Sasa watoto wakiketi kwenye meza mnakula wote, unawafundisha kuomba, unawafundisha, unaona yule mwenye anakula mbio mbio, unamwambia punguza speed, kitakunyonga, siku nyingine enda pole pole. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kuna wengine wanaishughulikia mbio mbio, aingie kwa sahani ya mwingine. Ama mjui?
Hata nili.
Ndio apewe kwa mwingine naye amwambie, na mimi nimemaliza, siwaambie fulani anipe. Sasa fulani uliambiwa yeye ana tumbo.
Nchera kuria mara.
Haleluya. Si kila mtu anaweka kwa store yake.
Eh.
Sasa wewe store yako umejasha mbio mbio, unataka kutoa kwa store ya mwingine ujijashie. Hiyo ni upendo? Sio ni ile ndio inataka namna gani? Ulafi. Sasa utajua kwamba mtoto fulani, mtoto wangu fulani, tabia yake, miendo yake ni hii. Ndio maana mkiwa katika meza utajua tabia ya kila mmoja. Haleluya.
Amen.
Lakini kanya kana kulanga pole pole kana kwamba kuna jam kwa meno. Sasa hapa kuna jam. Na namuelewa. Unaambia mkolero mwana ndaga, msimalizie mtoto chakula because speed yenu ni tofauti na ya huyo. Haleluya. Sasa ni kwa meza pekee unaweza kujua tabia ya watoto wako. Ama namna gani?
Amen.
Utajua yule mchoyo, utamjua tu. Unajua kuna mtu mwingine yeye yake anakula pole pole, yeye akimaliza yake naambia nikupatie nipatie kidogo. Na hiyo ni free will, ile ameguswa, si ndio? Ametamani kwamba lile upendo ashiriki na mwenza. Si namna hiyo? Ambia baba, hata nikuwekea kidogo. Namwekea. Huyu na huyu mtoto ni mzuri. Na hiyo ndio atakuwa siku za baadaye. Bwana asifiwe. Utajua huyu hatakuwa mchoyo, huyu atakuwa ni mtu wa watu, huyu atakuwa ni kiongozi. Bwana asifiwe. Ni kwa meza utajua. Haleluya. Lakini wewe wamama anakula na wasichana wake jikoni, hata baada ya kuwafundisha wasichana wake tunakaanga hivi, wanasengenya jirani. Wanaongea stories za jirani. Ah, huyo mama hata anaongeanga, huyu mama, huyo mzee. Wanaongea stories za wa? Badala waambie wasichana yangu, mnapoendelea kuwa wakubwa, Jua kuishi na watu. Hata siku utaenda kwako, pika namna hii chakula. Labda tumepika. Unapika vizuri chakula, unapakua vizuri. Ikienda kwa meza mzee akikula anasema basi kumbe nilipata bibi. Haleluya. Huyo ndio mama mzuri. Sio yule akikaa na wasichana yake, story anapiga ni za kusengenya wamama wengine na watoto wasichana wa watu wengine. Hapana hiyo. Bwana asifiwe. Huyo atakuwa ameokoka kweli? Hapana, huyo mama hajakuwa ameokoka. Lakini mama ambaye ameokoka atafundisha wasichana yake jinsi katika Biblia. Kuna mama alikuwa anaitwa Sara. Sara, unajua wakati Sara malaika alitembea kwao, Ibrahim alikuwa pale nje. Bwana asifiwe. Sara walipika chakula mbio mbio, wakaleta wakabarikiwa. Ndio maana yule malaika alipotoka kwao, unajua vile alimbariki Sara akasema, mwakani wakati kama huu, nini kitafanyika? Yes! Maana alijua shida ya Sara ni gani. Hata na sisi katika nyumba zetu tunapoendelea kukaribisha wageni tunapata baraka. Amen. Mungu anafungua njia zetu. Mungu anafungua njia zako na kubariki. Hata kama hakukuwa na chakula unapata. Haleluya. Na mka yule mwanamke mwingine, yule ambaye alikuwa anakaa na msichana, mtoto kijana yake mmoja tu, na walikuwa wamebaki na chakula kidogo, unga, wakule wakufe. Mtumishi wa Mungu alipoingia akamwambia namna gani? Mama, naomba uniandalie chakula kwanza unipee mimi. Mama alimwambia nini? Ni kidogo na ni changu na mtoto wangu, tutakula tukufe. Amen. Akamwambia hapana, mtakufa, nipee kwanza. Akatii. Haleluya. Wala mama wanatii wazee wao, wanabarikiwa. Bwana asifiwe. Huyo mzee hakuwa mzee wake, lakini alikuwa mtumishi wa Mungu, alitii sauti ya mtumishi wa Mungu. Akaleta.
Elijah.
Akaleta chakula, vile alisema akaleta Elijah akakibariki, akakikula. Nini ilifanyika baada hiyo?
Barikiwa.
Chakula ilijaa. Pigia huyu mama makofi maana nyingine mlishindwa kuongea. Ila ameongea hiyo, mpigie. Chakula kiliongezeka kikakuwa kingi. Unaona kama angekuwa mchoyo aseme huyu mtu sio ametokea wapi, anataka chakula ya mtoto na mimi nataka tukufe. I ignore, apuuze. Angebarikiwa. Sasa watu wengi wanakosa kubarikiwa kwa sababu ya kupuuza. Watu wengi wanakosa kubarikiwa kwa sababu hawataki kufanya mapenzi ya Mungu. Hata wewe ukileta chakula ikija kwa meza na unasahau kuomba, unaanza kuipiga tu makucha vingi ilivyo. Yaani kibiko kwa meza tu unaanza kushughulika nayo. We, lazima utaumwa na tumbo. Bwana asifiwe. Unasahau Mungu aliyekupea chakula. Unaangalia shida yako, shida yako ni tumbo ijae. Baada ya kushiba unakula mpaka hata unasahau kwamba ulikuwa ufanye nini. Unajua kuna watu wengine wakishiba wanasahau kenye wanataka na wafanye. Yaani mtu unashiba mpaka unakaa kama gunia hapo. Hata ukiambiwa amuka unashindwa kuamuka. Maajabu. Bwana asifiwe. Wako labda wewe hujai kuwa hivyo. Mimi kuna siku kitambo nilikula mpaka nikashiba, nikashindwa hata kuamka. Nikashindwa kufanya kazi. Nikasikia hata nilale siwezi lala. Unajua ukishiba sana hata kulala huwezi lala. Unajua hivyo? Ukilala pande hii unasikia ile chakula inakusukuma uende pande hii. Ukijaribu kuangalia juu unasikia inakuja kwa mdomo. Hiyo ni ulafi. Bwana asifiwe. Hiyo ni ulafi. Na ukiongeza ongeza ongeza ongeza, unatoka kwa hii boma unakula, unaenda boma nyingine unakula, boma nyingine unakula. At the end of the day, daktari yako hapa atatuambia. Utasikia tu mkoroo kwa tumbo. Sasa hata ile kucheua unasikia ni kama sijui ni pombe, unasewa kitu kingine tofauti hadi mwenyewe uipendi. Unapenda ile harufu? Imagine ni tumbo yako lakini unasikia uame. Unaama wapi na ni wewe? Bwana asifiwe. Mpaka unachukia. Ile ni ula? Ni nini? Ulafi. Kula kidogo, kula kidogo utosheka, nenda. Sio lazima kila kitu kikuja lete. Lete. Ukienda kwa harusi, watu wamepangiwa hapa mchele, ugali, cabbage, sema maharagwe. Vitu yote imewekwa laini. Sasa wewe unagusa kila mahali. Naeka, naeka. Mpaka hata sahani nakwambia bwana wewe, hii sahani sasa. Unasikia sahani imeanza kuwa mzito kwa mkono. Na hujamaliza? Hata machefu wanakuangalia sema huyu jamaa huyu. Huyu jamaa sisi tumfukuze hapa. Wengine arudi mara tatu kwa laini. Yaani aliwekewa akaenda na ndio tena anakuja tena awekewe. Hata chief anaanza, yule chef anasema huyu mtu si alipita hapa. Huyu mtu ni kama alipita hapa. Mpaka unapata aibu. Bwana asifiwe. Wewe safiwa sahani moja ne? Achia hata mwingine naye chakula akuja naye asafiwe. At the end of the process, ile sahani ya mwisho hata ile chakula umalize.
Pastor Sami, before uombe, mimi nimekuja hapa, mimi ni mlevi.
Chagua ile ambayo unaweza kukula ili waachie mwingine pia akikuja apate. Hiyo ndio upe. Mkipewa soda, ukipewa kasoda kamoja, tosheka nao kamoja, wacha mwingine pia akunywe. Fanya namna hii tena, fanya namna hii. Sasa unapata wengine wanakosa soda. Haleluya. Bwana asifiwe. Upendo inajali mwenzako. Upendo unajali mwenzako. Haleluya. Sasa hii ndio nilimalizia kwamba Yeremia akasema, itakuwaje kwa sababu mimi ni mtoto, tawezaje kusema? Mungu akamwambia hivi, mimi ndio nilikuumba katika tumbo la mama yako. Nilikujua nikakutakasa uweze kuwa nabii katika mataifa. Hivyo shida unazozipitia wewe, taabu unazozipitia Mungu anajua. Bwana asifiwe.
Amen.
Hali ulio naye sasa hivi Mungu anajua. Usiseme kwamba shida zako ni kubwa kuliko za wengine. Hapana, kuna watu wako na shida mingi kuliko yako. Kuna watu wengine huko hospitalini hawawezi hata kukula. Anasema tu jamani, nitapataje wapi chakula? Nipate hata appetite ya kukula. Kuna wengine hata wana mguu, wanasema jamani, ningekuwaje nipate mguu wa kutembea. Hako na viatu ameletewa, amenunuliwa viatu pea mingi, lakini mguu hana. Kuna watu aina hiyo. Bwana asifiwe. Kuna watu wengine hata nywele haijamea kwa kichwa tangu azaliwe.
Amen.
Anasema tu na fulani kuna nywele na mimi sina. Nitakuwaje nikuwe na nywele? Ili hali wewe uko na nywele unasema hata nywele yangu sio mzuri, inakaa kama waya waya. Sasa badala ushukuru, yes, still waya. Badala ushukuru Mungu kwa hiyo nywele yako, kuna mwingine yake haijamea. Ukiangalia hapa ni kipara yote mpaka hapa. Mpaka inabidi avae kofia, yani ajaribu unaona? Kila mtu ana shida yake. Kila mtu ana shida yake. Wewe tosheka na hali yuko nayo. Alafu shukuru Mungu. Mwambie Mungu, unanijua vyema tangu kabla tumboni mwa mama yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kila mtu ana shida yake dunia. Kwa hivyo usijilaumu. Unajua kuna watu wengine pia wanajihukumu, wanasema sasa mimi hata afadhali singezaliwa. Hapana. Mungu amekuleta duniani na sababu.
Sababu.
Kuna kitu unaweza kufanya mwingine asifanye. Hivyo wewe ni wa maana. Haleluya.
Amen.
Nashangaa sana kuna watu wanajihurumia, wanasema sasa mimi hata yani no konyo mundu agwetukutana wateba nje bonti ngisaini kende nje mbusa nje nonda iboretwe nje bono kiango pula torongongo Akiona wazazi wake wanakuja asema sasa sina wazazi, na wazazi wake wako. Kwa nini? Kumbe hata mzazi wake ni yule anatembea nguo yote imechapati hapa nyuma. Nguo imechapa chapati hapa nyuma. Alafu ukimwangalia uso ni kama hajaiona maji. Bwana asifiwe. Sasa anamfananisha, anasema angekuwa babake fulani. Haleluya. So wewe ushukuru baba yako hata kama hako vile yako. Amen. Thank God. Iko siku wewe ufanye Mungu akubariki, utamununulia suti. Ndio acha tuachie maneno hapo. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa nini umecheka?
Kijani.
Tusimame juu. Hii imefanya nikate ujumbe wangu. Tusimame juu. Haleluya. Kwa hivyo wacha nikuambie, tosheka na vile hali ulipo. Amen. Ndio maana Biblia inatuambia katika mstari wa 4 kwamba tazama, atabarikiwa hiyo, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana.
Amen.
Tusimame juu wote. Atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni. Toka Sayuni kumaanisha ile nchi barikiwa ya Mungu, kuanzia baraka hata inaanzia kwako nyumbani, kila mahali unaenda umebarikiwa. Amen.
Amen.
Usianze kujihurumia kwa sababu hujabarikiwa. Usianze kujihurumia kwa sababu hauna hii. Usianze kujihurumia kwa sababu labda kwenye mko hivi. Hapana. Iko siku baraka zitakuja. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilitoa mfano last week, wala hamkuwa. Sijui ilikuwa last week ya kwamba hata president wetu wa Kenya sasa hivi hakuzaliwa State House, alizaliwa mahali remote reserve. Na yeye mwenyewe akasema alikuwa anauza kuku na mayai kwa railway station. Si mlisikia maneno? Lakini akafanya bidii, Mungu akambariki na akajua Mungu. Na niliwezesha kuona clip moja akiwa kijana mdogo akiimba mbele ya President Moi. Na ndiye alikuwa na solo wimbo. Watoto mnisikie. Huyu Ruto president ndiye alikuwa na solo wimbo. Alikuwa anaimbia wimbo wa ile wimbo inaitwa mna ile wimbo ya Kizalendo. Akiimbia President Moi, akimwimbia, alikuwa na solo. Kilipu ileta kale akiwa mdogo akimwimbia. Bwana asifiwe. Na sasa hivi yeye ndiye anaimbiwanga pia. Na sasa hauzi kuku tena. Ako State House anabariki, ndiye anapea watu pesa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo nataka mjue Mungu anaweza kukubariki. Haangalii hali uko nayo, haangalii kwenye mko namna gani, haangalii shida ambayo mnapitia, Anaangalia wewe unamcha Mungu namna gani, utabarikiwa. Haleluya. Ukimcha Mungu utabarikiwa. Haleluya. Wanao watakuwa wanazunguka meza yako kama mizabibu. Amen.
Amen.
Yaani wewe utakuwa una baraka nyingi tele. Wacha nikatie ujumbe hapo, nikwambie kwamba verse 4 imesema kwamba tazama atabarikiwa hiyo yule amchaye Bwana. Wewe utabarikiwa ukimcha Bwana. Utabarikiwa nyumbani mwako, kazini mwako, shuleni, popote wewe utakuwa mbarikiwa. Nataka uinue mkono wako juu tunapoomba. Na wewe ukitaka hizo baraka, lazima uzungumze na Mungu, mwambie akupe hizo baraka. Maana Mungu ndiye anapeana baraka. Haleluya. Kile unachokitamani katika moyo wako, mwambie Mungu. Mwambie Mungu ndani ya moyo wako ya kwamba inua mikono yako juu, unachoka haraka namna gani? Just raise up your hand as a sign of surrender before God. Anza kuzungumza naye vile tunaongea hivi. Hakuna formula nitakupea, anza hivi, anza hivi. Wewe mwenyewe anza kuongea na Mungu. Ambia Mungu nimekuja kwako jinsi nilivyo, unanijua. Fungua kinywa chako. Tuliambiwa kwamba unapo confess, unapokiri, hapo ndipo wokovu inapatikana. Anza kufungua kinywa chako, ongea na Mungu sasa. Just talk, talk, talk loudly. Ongea na Mungu kama baba yako. Vile unahangaika na baba yako na mama yako, ongea naye kwa Mungu namna hiyo, maana yeye kabla hujaumbwa katika tumbo la mama yako alikujua, akakutakasa, akakuweka uweze kuwa nabii katika mataifa. Kwa hivyo yale ambayo unayatamani mwambie Mungu sasa. Anza kuongea na yeye Mungu sasa. Mwambie Bwana, mwambie Bwana nakusikiliza sasa. Anangoja ripoti kutoka kwako, mwambie kile ambacho unataka.
Ondoa roho ilitokana Baba yangu, ondoa kila magonjwa Jehova Jireh, ondoa visirani zote Jehova Jireh, ondoa kunyanyaswa na kudhulumiwa, ondoa giza Mungu wa Israeli.
In the mighty name of Jesus. Baba, katika jina lako Yesu, ninakushukuru, ninakuabudu mchana wa leo. Ninasema ni asante, ni kwa sababu kama vile Yeremia alipokuwa katika tumbo la mama yake, kabla hujamuumba mfalme, ulimtakasa ukamfanya aweze kuwa nabii katika mataifa.
Baba, nimenyenyekea mbele zako Bwana, sasa Jehova Jireh, takaza moto wa Mungu unidumishe, shikwe na moto wa Roho Mtakatifu, niondolee giza Bwana, niondolee vifungo Bwana, watoto wangu walishe Bwana wa majeshi, fundisha na kutumisha mfalme wa amani, ondoa kila vita zote Baba yangu, ondoa misale na mikuki mfalme wa amani, ondoa kila aibu zote Jehova, ondoa aibu Jehova Jireh, fufua kibali chetu, fufua kibali changu, fufua uimbaji wangu, fufua huduma yangu Jehova, achilia utakaso Baba yangu, tembea ukiondoa giza Bwana, tembea ukiondoa magonjwa, tembea ukiondoa laana, ondoa kila midomo mbaya Bwana, onekana juu mchana wa leo Bwana.
Na ndipo tunaposema sasa mfalme ya kwamba nasi umetuia kama watoto wako, umetutuia kwamba tukaweze kuhubiri Injili, tukaweze kueneza habari njema. Baba, tunapokujua, tunapoenda katika njia zako, umesema kwamba tutakuwa tumebarikiwa. Hili sisi mfalme. Baba, fungua njia za kila mmoja wetu, tusaidie tukaweze kukujua na kukufahamu, tusaidie tukaweze kutembea katika njia zako. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu, tembelea kila mmoja mahali hapa, onekania kila mmoja. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu, wewe ni mtakatifu, Bwana wa majeshi, onekania kila mmoja jinsi anavyoomba, tembelea kila mmoja sasa, onekania kila mmoja sasa, anapokiri katika moyo wake, anapokiri na kinywa chake.
Na Roho wako Mtakatifu msamaha Bwana wa majeshi, wenye tulianguka maombi, wenye tulitenda tukana na tumekuwa tukinena kinyume mfalme, msamaha Mungu wa Israeli Baba, wagusa mamungu na malaana wote walio hospitalini ukawaponya, wote walio magerezani ukawakumbuke, kumbuka walio na shida Baba, kumbuka wasio na chochote Jehova, kumbuka walio na njaa mfalme.
Bwana, mimina baraka, Bwana, mimina baraka kwa yule kijana, kwa yule msichana, kwa yule mzee, kwa yule mama, mimina baraka zako kwa yule mtoto katika jina la Yesu. Jinsi ameomba Baba, mtimizie ya moyo wake katika jina la Yesu. Taabu na shida anazozipitia wewe wazifahamu, wewe wazijua. Nyosha mkono wako mfalme, mguse Bwana, mtembelee, waonekania watoto watembelee katika jina la Yesu, waonekanie, watembelee, wabariki katika jina la Yesu.
Nyosha mkono wako tutetee Jehova, tembelea mandugu na tutembelee Mungu wa Israeli, tubadilishie maisha Bwana, ondoa kila aibu zote Bwana, achilia neema na kibali, achilia nguvu Jehova Jireh, achilia kibali, achilia sauti yako Bwana.
In the mighty name of Jesus, watembelee Bwana, wabariki katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, watembelea watoto Bwana, waonekanie Baba, watendee katika jina la Yesu.
Baba, tuondolee kila visirani zote, visirani zote ukaise kuondoa.
Ndio unamkabidhi mikononi mwako, ana mahitaji mbalimbali.
Ondoa aibu Mungu wa Israeli, ondoa aibu mwana wa Mungu.
Mungu wangu na Baba yangu, ameingia katika nyumba ya maombi na amejua tu ni katika nyumba ya maombi anaweza kukukimbilia na ukajibu maombi yake.
Baba, shuka kwa mahitaji yetu Baba, ni wakati wako Jehova Jireh. Achilia mwangaza wako, achilia neema yako Baba, fungua masikio yetu, fungua macho yetu Bwana.
Baba, mbariki, muinue, muongoze na hoja ya moyo wake mtimizie Mungu wangu, mtendee Bwana hamu yote ile ambayo inamfanya asifanye mapenzi yako ukaiondoe, ukaanza kumpa hamu ya kutenda mapenzi yako, ukaanza kumpa hamu ya kutenda mapenzi yako.
Sisi ni vibofu, sisi ni vibofu Jehova Jireh, tunahitaji kuona Baba, tunahitaji kuona Elishadai. Tumenyenyekea kama mtumishi wako Bartimayo Baba, tunahitaji kuona Jehova, tunahitaji kibali achilia nguvu zako, achilia kibali chako, achilia favor yako Bwana, achilia anointing yako Jehova, achilia anointing yako Jehova, achilia mwangaza wako Jehova, ondoa misale na mikuki, ondoa kila aibu zote Jehova Jireh, fungua milango na madirisha, fungua milango Jehova Jireh, achilia mwangaza, achilia kibali, anza kuzungumza nasi Bwana, zungumza na moyo wetu, mfalme wa amani, ondoa roho ya kupokea maombi, ondoa vita ya
Umbariki na nyumba yake na jamii yake katika jina la Yesu. Mtembelee Bwana, mtendee mfalme katika jina la Yesu. Mtumishi wako mbariki, mtumishi wako muonekanie, uzidi kumsaidia kwa kila jambo Bwana. Mtembelee na nyumba yake Baba, umbariki, fungua njia zote anazotaka Baba, umtendee. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Dada huyu mikononi mwako, mguse, muonekanie, mtendee, mtembelee Bwana katika maisha yake na nyumba yake. Bwana, mtimizie haja ya moyo wake kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu.
achilia mwangaza wako, achilia favor yako Bwana, achilia favor yako achilia nguvu zako Bwana, achilia sauti yako Bwana, zungumza na mioyo yangu, zungumza na kinywa zako, hata kazi zetu zungumza, biashara zetu zungumza, zungumza Jehova Jireh Baba, ondoa kila uchovu kwa kazi zetu, ondoa laana zote kwa kazi zetu, ondoa
In the mighty name of Jesus. Asante Bwana wa majeshi. Baba, vijana hawa mikononi mwako Mungu unawaona, unawatazama. Wasaidie Bwana, watembelee katika mioyo yao, wana mahitaji mbalimbali. Mungu wangu, watembelee, waonekanie mfalme. Jibu maombi yao, jibu maombi yao Baba. Watendee, waonekanie katika kila jambo mfalme. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, unawajua vema watumishi wako, unawajua vema Bwana jinsi wameomba Yesu, watimizie hoja ya mioyo yao Baba. Kumbuka Baba yote ambao wamekuomba Mungu, jibu maombi ya maisha yao Baba, wajibu, watendee Baba katika jina la Yesu, maana umetenda. Wewe ni mwaminifu, wewe ni kimbilio, wewe ni tumaini. Tunakutukuza, tunakuabudu tukisema ni asante. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu na mnainua mkono wako mmoja juu tunapoomba kwa jumla. Mtakatifu na Mungu wetu uishie milele.
Oh yes.
Tumekuja mbele zao, kila mmoja ameweza kuomba, anahitaji ambayo ameongea nawe Baba, ukasikie kilio cha watoto wako, jinsi kila mmoja amenena mahitaji yale ambayo amezungumza nawe Mfalme.
Oh yes. Kilia Yesu. Oh yes.
Tuna imani ya kwamba umesikia kilio cha watoto wako, uwajibu Mfalme, ukawabariki, maana wameamua kutembea katika njia yako, maana umesema kwamba heri yule amchaye Bwana, aendaye katika njia za Bwana.
Usikie Yesu. Usikie Yesu. Ujibu Yesu. Tubariki Yesu. Yes. Hallelujah. Oh yes.
Umesema baraka ni zake Baba, kila mmoja umesema baraka ni zako Baba, tunakushukuru maana umewabariki.
Oh yes. Eh. Hallelujah.
Kila mmoja ameomba, ukajibu maombi yake jinsi amekuomba.
Mm. Oh yes. Jibu Yesu. Jibu Yesu.
Umesema utakapobisha milango itafunguliwa.
Oh yes.
Umesema kwamba utakapoomba Mfalme utajibu maombi yetu, kama Yeremia Mfalme ukasema kwamba niiteni nami nitawaitika, nitawaonyesha mambo makubwa msoweza kuyajua.
Hallelujah Bwana. Mm. Oh yes. Amen. Oh yes. Eh.
Yeremia akiwa mtoto mdogo, ulipomtuma ukamwambia enenda, alianza kutoa visababu vyake, lakini ukamkumbusha ya kwamba ndio ulimuumba kabla hajaumba katika tumbo la mama yake.
Oh yes. Amen. Oh yes. Eh. Amen. Oh, asante Mungu wetu.
Asante Mungu wetu, unatujua wote, kila mmoja mahali hapa unatufahamu, na ukafungue njia za kila mmoja, ukabariki maisha ya kila mmoja.
Eh. Oh yes. Eh. Fungua Yesu. Eh, Bwana.
Tunapotembea katika njia zako, wacha tukuone Bwana.
Eh. Eh, Bwana.
Tunaombea hata wale hawakufika siku ya leo, walio manyumbani ambao hawajisikii vizuri, ukawakumbuke.
Eh. Oh yes. Mm.
Wengine wanahitaji kufunguliwa, wengine wamefungwa na nguvu za giza, uwafungue, uwaweke huru Bwana, waweze kutumikia.
Kumbuka Yesu. Eh. Oh yes. Wafungue Yesu. Eh. Amen.
Baba, tunasema ni asante.
Asante Yesu.
Tunapoelekea kwenye ubatizo Baba, wale wapendwa wametangulia pale na wakabidhi mikononi mwako, watakapobatizwa kwa utukufu wa jina lako uonekanie na maisha yao yakabadilike, wazidi kukuinua, wazidi kukulibariki jina lako.
Oh yes. Eh. Oh yes. Eh. Uonekanie Yesu. Wabadilike Yesu. Eh. Amen.
Asante maana umetenda.
Asante Mungu.
Tunakabidhi watoto wetu mikononi mwako Bwana, wanapofungua shule kesho Baba, watakaposafiri kuelekea mashuleni, unawajua, unawatambua Baba, tunawakabidhi mikononi mwako.
Eh. Oh yes. Oh, unawajua Yesu. Eh. Mikononi mwako Yesu.
Watakaposafiri, wacha ukaweza kuwa dereva yao, wacha ukazidi kuwalinda.
Mm. Amen. Hallelujah.
Tunaondoa vizuizi vya kila namna, tunavunja nguvu zote za giza, tunavunja nguvu zote za ajali, tunakemea miradi mikono ya ibilisi katika jina la Yesu, ikapata kushindwa.
Shindwe. Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Vunja katika jina la Yesu.
Bwana, uwalinde wafike salama na masomo yao mikononi mwako, uwasaidie katika masomo, uwapatie afya, fungua njia za kifedha Bwana, ukawabarikishe waweze kuwa mawazo yao katika neno lako, na zaidi sana wakutumainie kwa kila jambo.
Eh. Amen. Eh. Wasaidie Yesu. Eh. Fungua Yesu. Eh. Hallelujah. Amen. Mm.
Ufungue njia zao na jina lako liinuliwe.
Yes. Amen.
Hao wazazi mikononi mwako, ufungue njia za kifedha Baba, wapate karo ya kulipa shule.
Yes. Fungua Yesu. Yes.
Baba, ni asante maana umesema utabariki kazi ya mikono yetu.
Eh. Amen.
Asante maana ni mwaminifu.
Yes.
Tunaombea kila moja na mahitaji yake Baba, ukawatimizie, bali ushindi wako uonekane.
Oh yes. Eh. Timiza Yesu. Eh.
Tunapotoka mahali hapa, uwe pamoja nasi.
Yes. Amen.
Amani yako ipitayo ufahamu wanadamu iwe pamoja nasi.
Oh yes. Hallelujah.
Ibilisi akapata kushindwa.
Ashindwe katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Tumpigie Bwana makofi. Amen. Wacha Mungu wetu awabariki. Nafikiri tumefikia pale ibada yetu.